Ni muda sasa wa kuzungumza na mwanamke wa shoka. Naye Bibi Suzana Charles pamoja na Violet Chonyi wanatokea kituo cha usuluhishi, si ndio?
Ndiyo.
CRC.
Ndiyo.
Haya, hebu tueleze, nikianza na Bibi Susan.
Okay. Kwa jina naitwa Suzana Charles Mwaitenda, natokea kituo cha usuluhishi CRC.
Mm.
Mimi pale kama wakili, vile vile ni afisa mradi wa msaada wa kutoa msaada wa kisheria na ushauri pale kwetu Sinza Mori, kituo cha usuluhishi.
Mm. Mm.
Majukumu yangu ya kazi ni kuhakikisha kuwa nawasaidia watu katika masuala ya kisheria, nawasimamia na kuwaongoza vizuri pamoja na kuwashauri. Kitu kikubwa sana pale kwetu huwa tunapenda sana, ndio maana tunaita kituo cha usuluhishi, kufanya usuluhishi.
Mm. Mm.
Vile vile mimi ni wakili, ni mwanamke kweli wa shoka, najitambua.
Mm, kabisa.
Vile vile mimi ni dada ambaye na wadogo wanne kwenye familia ya Mwaitenda.
Mm. Mm.
Mimi ni dada, bado sijaolewa.
Haya, tunakuja kwako dada Violet.
Kwa majina naitwa Violet Shonya. Mimi ni afisa ustawi katika kituo cha usuluhishi, lakini vile vile ni mwandishi wa habari katika kituo cha usuluhishi, na kazi yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba mara nyingi tunapokea wahanga wa aina mbalimbali katika kituo cha usuluhishi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba yule mhanga anapokuja pale kumsaidia, kumpa ushauri na kuweza kumweka katika hali ya kawaida na kujiona kwamba tukio ambalo amelipata ni sehemu tu ya matatizo ya jamii.
Mm. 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 Mm.
Kinachotakiwa ni kwamba yeye akaze moyo, apige moyo konde kwamba maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo namsaidia kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kufikiria mbele zaidi kuliko kufikiria lile tatizo ambalo anakuwa amelipata kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Kwa utaalamu zaidi tunaitwa kwamba washauri wa, tuseme ni counseling, kama tunatoa counseling kwa wale wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Okay.
Lakini ukiachana na hilo vile vile nahakikisha kwamba katika kituo cha usuluhishi mambo yote yanayotendeka na habari zote kuhakikisha kwamba zimefika katika social media zote. Kwa hiyo natumia upande wa pili wa professional nyingine kuhakikisha kwamba jamii ambayo iko mbali wanaelewa kituo cha usuluhishi kipo wapi na kinapatikana vipi na kinatoa huduma gani.
Mm. Mm.
Na pia tunaangalia jinsi gani tunapofanya kazi za nje kwamba kuhakikisha zile habari zote, kuorganize waandishi wanakava kuhusiana na matukio mbalimbali ya kuelimisha jamii.
Mm.
Sasa tunatoa sana legal education kwamba watu waelewe pale anapopata tatizo sehemu gani pa kwenda.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana tunaweza tukatumia vyombo vya habari kuweza kujua kwamba mtu anapopata tatizo labda la kubakwa, mtu amepata tatizo la mirathi, amepata tatizo lolote la masuala ya ndoa, sehemu gani ambayo anaweza kuripoti na kupata hiyo huduma.
Mm.
Lakini ukiachana na majukumu hayo, vile vile ni mwanafunzi, nasoma chuo cha ustawi wa jamii, nasoma masters, ni mama wa watoto wawili, nina mume.
Licha ya kila mmoja kuwa na majukumu yake, lakini ni majukumu ambayo yanafanya kazi kwa wakati mmoja, si ndio? Okay, kwa hiyo labda niseme tu kwamba kwa hapa sasa kwa msikilizaji anaokusikiliza sasa hivi, labda ategemee nini ambacho mmekuja mena umekuja kuwaelezea, kwa sababu mnakutana na kesi kule, lakini mpo sasa hapa na kuna msikilizaji anasikiliza, pengine naye ana matatizo kama hayo hayo, labda ni kitu gani, ni elimu gani kwanza ya awali ambayo mnaweza kuwapatia kabla hata hajafika huko, au ni vitu gani anatakiwa awe navyo?
Nikianza na mimi kabla wakili hajazungumza, mara nyingi sana watu wanapopatwa na matatizo wanakuwa kama vile wanaona ndo kila kitu kimekata maisha, yani maisha yamekata.
Mm. Mm.
Lakini pale unapokutwa na matatizo ni kama vile sehemu ya changamoto mbalimbali za jamii. Na siku zote unapokuta kwamba unakuta na tatizo na haujui njia gani ya kutokea, siku zote lazima kuna mtu ambaye ni wa karibu ambaye utakuwa unashare naye matatizo.
Mm.
Sio kila mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukashare naye matatizo lakini kumbe sio ana lengo zuri la kukusaidia, na lengo baya la kuweza kukupoteza.
Ndio.
Kwa maana unaangalia ni mtu gani ambaye anaweza kukusaidia. Na naweza nikasema kwamba matatizo katika jamii ni kama vile sehemu ya kila mtu. Hakuna maisha ambayo yamenyooka hivi, lazima kuna sehemu, kuna mabonde na milima ya hapa na pale.
Kabisa kabisa.
Kwa maana mara nyingi sana sisi tunazungumza na jamii kwamba Matatizo yanasababishwa na binadamu wenyewe, na binadamu wenyewe ndio tunasababishana matatizo. Kwa maana hata suluhisha matatizo yako ni binadamu wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa maana hata siku moja unapopata tatizo, tunapokuja pale kwetu, basi sisi tunakuelezea kabisa kwamba hili tatizo linaweza kutatuka, kupatiwa mwafaka.
Kuta mm.
Kwa maana moja kwa moja tunajua njia gani ya kuweza kumsaidia mteja mpaka mwisho wa siku anakuja anatushukuru kwamba nimeweza kumaliza tatizo langu na sasa hivi naishi vizuri na watoto. Na kama mwanzo Suzy alizungumza, sio kesi zote ambazo tunapeleka mahakamani. Mara nyingi sana, kesi nyingi sana tunatafuta usuluhishi wa pande zote mbili.
Wa pale.
Endapo labda mama amekuja au baba amekuja, kwa sababu pia tunapokea wababa ambao pia wanafanyiwa ukatili, sio wamama tu, kuna wababa wengine ambao wanapokea, ingawa kwa asilimia kubwa wengi wao ni wamama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaita upande wa pili, tunakaa meza moja, tunamwambia kila mmoja labda aje na ndugu ambaye anaona karibu anayefahamu ile tatizo. Tunakaa tunalizungumza, tunaangalia jinsi gani hili tatizo tunaweza kulimaliza kabla hatujachukua hatua za kisheria, na wakili hapa akaweza kuplay nafasi yake. Kwa maana tunapokaa kwenye ile meza ya usuluhishi, ina maana kwamba tunaangalia pande zote mbili, nani ana tatizo. Na muda mwingine unaweza kukuta kwamba yule anayekuja kutoa taarifa ndio mwenye matatizo. Kwa hiyo lazima una mara nyingine, sio mara nyingi.
Mm. Mara nyingi
Anakuwa kama anamuwahi mwenzie.
Kwa maana sasa
anajihami.
unaangalia pande zote mbili ili kusudi usije kawa bias katika kuamua.
Mm.
Na unaona kabisa kwamba hili tatizo linaweza likapatiwa mwafaka kwa kutumia tu njia ya usuluhishi, basi moja kwa moja mnalimaliza pale.
Mm.
Kama ni masuala ya matunzo, basi baba atajikomiti, tunaandikishiana kabisa mkataba ambao mwisho wa siku baba atakuwa analeta matunzo kwa mama, na endapo basi atavunja vile vipengele vya mkataba, tunamwambia kabisa sasa hatua ya pili ya kuweza kumfikisha kwa Suzana na kusonga mbele, basi moja kwa moja inakuwa anachukua hatua hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli kuna kesi zingine nyingi tu ambazo tumeweza kufanya reunification za familia.
Mm.
Unakuta kwamba watu tu migongano, sasa katika kesi za mirathi ndugu wengi sana wanagombana, lakini wanagombana bila kuwa na uelewa, kwa sababu wengi hawana uelewa katika sheria ya mirathi.
Mm. Mm.
Wanaamini kwamba kila mtu ana haki katika mirathi, kumbe sheria imewa identify kuna watu ina watu ambao
Na watu inaowatambua.
Mm.
inawatambua. Kwa maana ukimwelimisha, ukimweleza sheria iko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo mwisho wa siku anatoa ushirikiano na mwanga anakuwa anapata angalau ile unafuu wa kuweza kujitambua.
Mm.
Lakini kikubwa ni kwamba watu wasikate tamaa, kwa sababu katika maisha ukikata tamaa ndio umepoteza kila kitu.
Uhondo.
Ni muda wa maakuli sasa hivi, ni muda ambao tunakuwa na maswala hata hapo nyumbani. Natumaini utakuwa tayari, mambo yanachemka chemka kama sio kufunikiwa. Anasema nampa pole huyo mlemavu wa macho, yule wa jana. Okay, haya, kwa mchango wako kama ambavyo umetusikiliza. Naitwa Baraka wa Dodoma pale timu ya Uhondo, karibuni Dodoma. Anasema hatupoi hatuboi, tumekupata vizuri. Anaitwa Hanafi Ngaleni, tuko pamoja. Nimekuona pia Haji Ismail kutoka 93.7 pale Tabora, Zumbaka. Anasema tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Haya, ni muda wa maakuli na tupo na wanawake wa shoka sasa, nikianza na Bibi Susan, maana mwanamke wa shoka ujue kila kitu kwa kinakuwa shoka shoka. Haya, sasa tunakuja kwenye masuala ya manjumati. Tunaanza na Bibi Susan. Pale nyumbani pale unapataga muda kweli kwa hizi heka heka zetu hizi kweli? Unapata muda kabisa wa kukaa, wa kukata kitunguu, nyanya, karoti vikaiva?
Wakati narudi kutoka kazini na wakati mwingine weekend, Jumamosi na Jumapili napika kweli kweli.
Mm. Jumamosi na Jumapili.
Ndiyo.
Okay, na ni chakula gani ambacho pale nyumbani umesema unaishi na wadogo na wazazi wako na wadogo zako?
Na wazazi wangu.
Ahe, na ni chakula gani ambacho kinalika sana pale nyumbani?
Ndizi.
Nyinyi ni wenyeji wa
Mimi ni mchanganyiko kati ya Mchaga na Mnyakyusa.
Oh, ahe. Kwa hiyo ndizi pale. Kwa hiyo wanakujua kwamba ukikaa dada Susan akikaa jikoni ndizi yenyewe ndio tunayohitaji ndio inayotoka.
Ndiyo, ya.
Haya, kila mmoja na upishi wake kwenye ndizi dada Susan. Hebu tupe wa kwako kidogo.
Ndiyo.
Maana mwingine hataki mafuta mengi, mwingine anapendaga ndizi tu ambazo hazina nazi.
Asante.
Kuna mambo mengi kwenye ndizi.
Okay. Kwanza kabisa nakuwa naiandaa nyama yangu.
Naitenga jikoni, nakuwa nishatayarisha ndizi zangu.
Mm.
Mi huwa kwenye ndizi siongezi mafuta, ni nyama ile ile inakuwa ina mafuta.
Mm.
Kwa hiyo baada ile nyama ikichangamka kidogo, naweka na ndizi zangu pale, nakatia na kitunguu na kila kitu naweka. Kwa hiyo baadaye nafunika.
Mhm. Mm.
Nikifunika baadaye, nikipenda kuweka nazi naweka, ila nisipopenda siweki. Kwa hiyo zinakuwa zinaiva na ule mvuke nikifunika vizuri, zinaiva vizuri kabisa.
Mm. Okay, unakuwa simple hivyo.
Ndio, na nyama inaiva vizuri.
Mm. Ukipenda, usipopenda huweki. Kwa hiyo utakula siku utakachokipenda wewe.
Nikipenda unajua kuna wakati mwingine kwenye mapishi kuna kwa kitu kimemisi kwenye familia, unakuta siku hiyo nazi hakuna, kwa hiyo siwezi kulazimika kuweka.
Eh.
Kwa hiyo nitaandaa kile kitakuwa kitamu tu.
Eh, wanajua habari yako.
Wanajua tu kitakuwa kitamu.
Haya, na bibi Violet na?
Mara nyingi sawa. Yaani mimi.
Ehe. Ni mara chache unakaa jikoni.
Yeah, sasa weekend kwa sababu mara nyingi nikitoka kazini naingia darasani.
Mm. Ah.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo nikitoka darasani saa ingine ni saa 2 tayari watu wameshakula. Kwa hiyo mara nyingi sana ni at least sasa hivi nimeshamaliza ile kukaa darasani. Kwa hiyo napata ule muda na mara nyingi ni Jumamosi na Jumapili.
Mm. Mm.
Na chakula ambacho napendaga sana kupika nyumbani ni dagaa, huwezi amini.
Dagaa dagaa, maana kuna dagaa
Dagaa zozote zile, lakini hata kama ni za Mwanza, napenda dagaa Kigoma, lakini watu wa nyumbani kwangu wanapenda sana dagaa.
Kigoma. Mm-mm. Dada Violet bana taratibu.
Kuna dagaa za Kigoma.
Ehe.
Okay, kama zipo za Kigoma napika, lakini mara nyingi sana huwa tunatumia zile dagaa za Mwanza ambazo zinakuja zimeshakuwa fried, zimekuwa zimekaangwa, ambazo wanaziweka kwenye pakti.
Mm.
Sasa hivi watu wanaziuza sana kuliko zile ambazo za kupima sokoni, kwa sababu zile at least kuandaa kwake inakuwa sio kazi sana kama zile zingine za sokoni.
Mm, mm, mm. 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 Haya.
Kwa hiyo mara nyingi nikisha najua kabisa leo ndo nakaangiza hapo nyumbani, basi moja kwa moja najua nitakuwa na ugali, nitakuwa na mboga za majani hapo kidogo, kama ni mchicha, spinach, whatever kitakachokuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitachukua,
Na mara nyingi ile inalika sana na ugali.
yeah. Kwa hiyo wanakula na wali, yeah, ni kweli.
Mara chache sana ukute watu wanakula na wali. Mhm. Ah, twende sasa kwenye upishi wako. Maana na mimi ninaoa kwangu.
Kawaida ni kwamba nikishazichukua zile dagaa na kwa sababu zinakuwa ziko packed kwenye vile vimfuko ama whatever kibakuli, basi nitazichagua manake kuna zingine ambazo unakuta kwamba zimepakiwa tu lakini zinahitaji kidogo uziangalie.
Mm.
Kwa hiyo nikishazipata zile nakuwa nimeshakata nyanya, kitunguu, hoho, karoti, umeshaweka pembeni tayari.
Umeweka pembeni.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaniuzi kama kukaa jikoni muda mrefu, huo ndo ukweli. Kwa maana mara nyingi sana natumia gesi. Na gesi lazima niwe nimeshaandaa kila kitu.
Eh, kila kitu. Mm, mm.
Kwa maana hiyo nikishaweka mafuta yangu kidogo sana, kwa sababu sipendi mafuta.
Mm.
Naweka mafuta kidogo natumbukiza zile dagaa. Na wakati dagaa zinakaangika pamoja naweka na kitunguu.
Mm.
Nikishaweka kitunguu nakaangiza pamoja na dagaa. Nikiona vitunguu vimekuwa kidogo vya brown, basi naweka nyanya.
Mm.
Karoti na hoho nakuja kuweka mwishoni kabisa. Napendaga sana karoti zisiive sana wala hoho kwenye dagaa.
Mm. Mm.
Na ili rosti basi liwe vizuri, ina maana kwamba likiona limeshakuwa zito zito, nitachukua basi kama ni ndimu nitakamulia simple.
Mm.
Chakula kinakuwa kimeiva, watu wana enjoy.
Uhondo.
Haya, tupo katika dunia ya watoto sasa kwenye mbeleko, lakini tunazungumza na wanawake wa shoka ambaye ni bibie Suzana Charles ambaye yeye ni wakili wa kituo cha usuluhishi pale CRC, pamoja na Violet Chonya, yeye ni afisa ustawi CRC. Sasa tunazungumza kuhusiana na watoto, lakini mimi ambacho napenda kukifahamu ama kukifahamu zaidi ama msikilizaji anapenda kukifahamu zaidi ni kuhusiana na kesi sasa, kesi za watoto pale ofisini kwenu. Ni kesi gani ambazo zinakuja ama kwa wingi upi, takwimu zinazozungumza kwa haraka haraka tu pengine?
Katika ofisi yetu naweza kusema kwamba kesi nyingi ambazo tunapokea ambazo zinakuwa ni za malalamiko za watoto, Ni kuhusiana na matunzo, labda baba ametelekeza familia, kwa maana hiyo mama anakuta anahangaika peke yake na watoto.
Mm.
Lakini kuna kesi za mirathi pia nazo ni kesi ambazo tunapokea ofisini kwetu, na kuna kesi ambazo ni za ndoa pia tunapokea ofisini kwetu.
Mm.
Na kwa uchache kidogo tunapokea kesi ambazo zinahusiana na ubakaji wa watoto. Naweza kusema kwa nini kwa uchache, kwa sababu mara nyingi sana hizi kesi zinaripotiwa katika vituo vya polisi. Kwa maana zinapokuja pale kwetu, aidha mama anaona hajui kitu gani cha kufanya, au labda huko anaona kama vile hakuna haki ambayo inatendewa katika ile kesi.
Mm. Mm.
Kwa maana moja kwa moja anakuja kwenye kituo chetu kwa ajili ya kupata msaada jinsi gani aweze kufanya basi mtoto wake ambaye amepata matatizo ya kubaka au kulawitiwa aweze kupata haki zake.
Mm.
Na tukija katika kesi hizi za matunzo ambazo ndo kwa wingi sana kesi za watoto,
Mm. Na nilihisi tu.
si unajua tena vijana wa siku hizi tunaweza kusema au wazazi wa siku hizi kama vile wanazaa watoto lakini hawataki kuwajibika kwa namna moja ama namna nyingine kuweza kuwalea na kuwatunza kama sisi wazazi wetu walivyotulea.
Kabisa.
Na mara nyingi kesi hizi zinakuwa na pande mbili kutokuelewana, labda baba anakwambia kwamba mimi siwezi kutoa matunzo kwa sababu huyu mama siishi naye tena, kwa maana hiyo swala ambalo analitaka yeye ni kuchukua watoto.
Mm.
Lakini ukiangalia mazingira baba ambayo anayo hayafai labda kwa watoto. Tunaelewa kwamba wanaume wengi wako bize kutokana na shughuli, mihangaiko ya hapa na pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto mdogo hawezi kukaa naye. Lakini vile vile ukiangalia, ukiingia katika masuala ya sheria, hairuhusu mtoto ambaye chini ya miaka 7 kuishi na baba. Kwa maana hiyo unakuta kwamba wanawake wengi hawana sehemu pa kukimbilia zaidi kuja kituo cha suluhishi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachofanya kwamba tunawaita baba, tunamweleza baba wajibu wako, sheria inasemaje kuhusiana na swala la matunzo ya watoto.
Mm. Mm.
Kesi hizi unakuta kwamba hazina usumbufu kwa wale wa baba ambao wana sehemu, yani wana kazi maalum. Lakini kwa vijana wengi ambao unakuta ni waendesha mabodaboda au bajaji au wale wasiokuwa na kazi maalum, wengi wanakuwa ni wasumbufu sasa katika kutoa matunzo. Kwa maana ndio hivyo tunakimbizana nao ili mradi kwamba unajua kabisa kwamba, na kitu kizuri sisi ofisini kwetu huwa tunafanya follow up ambazo zinatusaidia sana kuweza kujua status ya kesi ambazo tunazo.
Mm. Mhm.
Kwa maana tunafuatilia kama baba analalamika, mama sio ndo mwenye tatizo, labda hatunzi watoto, kwa sababu kuna kesi zingine unakuta kweli mama ye yuko busy sana. Kwa maana unakuta mtoto ni rahisi kupata majanga kama ya kubakwa kutokana na yeye mama anakuwa ana play part ya baba, mama wakati huo huo.
Mm. Wakati huo huo.
Kwa maana unakuta vitu kama hivyo vinaweza kupelekea mtoto anakuwa anapata matatizo.
Mm. Mm.
Lakini kesi nyingi ambazo tunafuatilia unakuta kwamba kweli baba ndo ana shida, na inawezekana sababu nyingine baba amepata mwanamke mwingine, au labda anaona kwamba akitoa ile pesa inakuwa inamnufaisha mama, kwa maana sasa kwa mambo mengine.
Mm. Na kwa mambo mengi.
Uhondo.
Tayari ni saa 7 na dakika 45, ni wakati wa kurarua. Ni wakati wa kurarua. Tunararua ni wasuluhishi. Lakini na wao kama binadamu kuna mambo ambayo yanawakwaza, au sio?
Ni kweli.
Makazini, majirani, popote pale ambapo mnakuwepo. Yaani binadamu pia. Mm.
Kero yangu kubwa ni wale wanaume ambao wanabaka watoto. Jamani, mnatuboa. Hebu mwache hizo tabia, wacheni watoto wasome, watimize ndoto zao. Yaani mnaboa kwa kweli.
Mm.
Kwani mnabaka watoto?
Mm. Nashangaa. Mhm.
Kwa sababu kero tunazokutana nazo sisi ni nyingi kwa kweli, lakini unakuta kuna kero zingine, unakuta labda mwanamke amekuja amekuletea kesi lakini unamwelimisha kwamba yeye ndo ana tatizo.
Mm. Mm. Hapo sasa.
Matokeo yake anakwambia wewe mume wake amekupa rushwa. Umeelewa eh? Anakwambia mume wake amekupa rushwa kwamba umtetee upande wake, lakini kumbe ni sio kweli, au unamtaka.
Unamtaka.
Lakini ukiangalia upande wa pili kwamba yeye mwanamke ndo anakosa. Kwa hiyo unajaribu kumuelimisha kwamba hapana, iko hivi na hivi, anakugeuzia kibao, anakwambia oh, wewe ushaongwa, ushapewa hela, sijui ushafanya nini, maneno kibao.
Mm.
Yani kwa kweli kibinadamu mtu hata unakuwa Uko down
Ah, hiyo changamoto.
Unashindwa kumsaidia sasa.
kuweza kumsaidia, lakini sasa utafanyaje? Kwa sababu sometime inabidi uwe professional, kwa hiyo inabidi ukae naye chini, cool down.
Mm. Bado upambane naye sasa yule.
Yeah, lazima huwezi kumwacha, ingawa sasa kibinadamu tayari
Kwa
Ushakazika.
umeshakwazika, lakini inabidi urudi uwe kawaida, uweze kumrudisha katika hali ya kawaida, akuelewe, umfungulie vitabu, vipeperushi, umwelimishe.
Mm.
Basi mwisho wa siku unajikuta kwamba na yeye mwanamke atakuja atakwambia, au themanini wazo. Kuna kipindi mpaka tulitaka kupigwa mawe, mwanamke kaokota mawe anatupiga nyie, anatulazimisha kitu
Mm. Mm.
mmekula hela.
ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm.
Amezaa na mume wa mtu, unamwambia huyu ulienda ukijua ni mume wa mtu, sheria iko hivi na hivi na hivi, lakini yeye analazimisha kuwa tofauti
Mm. Mm. Mm.
Sheria ipinde hapo sasa,
na vile ehe, ipinde.
Mm.
iendane na matakwa yake.
Mm.
Yes, kwa sababu tu mnatetea haki za wanawake na watoto. Sasa hapo inakuwa shughuli.
Poleni sana, na hasa wanawake wenye midomo mkitukuta.
Na pia kuna wakati mwanamke anakuja kulalamika kuhusu mumewe, yeye akihisi ana haki, lakini mkiwasikiliza wote mnaona kwamba mwanamke ndo shida.
Eh, yes. Ehe.
Sasa hapo mnampa vipande vyake aelewe, ndo inaleta shida hapo sasa.
Ile tunamwelimisha. Bahati nzuri Suzi yuko vizuri sana.
Si ndo wanapigwa mawe?
Ndio mawe tena yanahusika hapo,
Mm.
Ya, na tunamwelimisha lakini mwisho wa siku anakaa anaelewa. Kwa hiyo tunamwambia kwamba sisi, kwa sababu unakuta mwanamke mwingine analazimisha mwanaume atoe 200,000, wakati ukiangalia kazi yake, kipato chake haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Unamwambia mwisho wa siku sheria inasema kwamba shilingi 3,000 kwa mwezi, ambayo mwisho wa siku shilingi 90,000, lakini yeye analazimisha kitu ambacho
Mm. Mm. 3,000 kwa siku.
hakiwezekani kabisa.
Mm.
Anakwambia mtoto wangu anataka maziwa, yani luxury, yani sio kwamba zile best interest of the child, ni kwamba anataka zile ambazo ni
Mm.
anafanya makuu sasa.
extra luxury. Ehe.
Kumkomoa.
Anakomoa. Huyo sasa anakomoa huyo.
Zaki kanyanyuka.
Ah, huyo anakomoa.
Kwa hiyo inabidi unamwelimisha, unamwambia bwana, kutokana na kipato cha huyu mtu tusiweke hela imradi tu kumkomoa, tuweke hela mwisho wa siku ambayo ataimudu kuweza kutoa matunzo na ehe, kabisa lazima, kwa sababu hii kazi kama hauna moyo na hauna ile professionalism hauwezi kufanya, utajikuta kwamba unagombana na wateja wako kila siku.
Mm. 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 Hapo inabidi ujishushe sasa. Uvumilivu.
Kwa hiyo inabidi unamwelimisha, unamcool down, unamwelimisha kwamba huyu bwana hana 200,000 bwana, tusiongee ukweli.
Aya.
Uhondo.
Niko na wanawake wa shoka kama ilivyokuwa, tunazungumza mazungumzo yetu, lakini mimi naitwa Lea Chambo. Tuko kwenye uhondo mpaka saa 9 alasiri. Niko na director pembeni, Dina Marios yuko pembeni. Ongea ongea na yeye hata mara moja. So unafikiri sauti itanyokaje?
Twende bibi wewe.
Tunakuja sasa kwenye kiini au tuseme lengo la kuwaleta wanawake wa shoka ambaye ni Susan Charles. Huyu ni wakili wa kituo cha usuluhishi CRC, pamoja na Violet Chonya ambaye ni afisa, huyu ni afisa ustawi CRC, ndivyo eh?
Ndio.
Ehe. Na lengo hasa la kuwaleta hawa wanawake wa shoka imetokana na wiki mbili zilizopita alikuwa Dina hapa, tulikuwa tuna historia, tuna malalamiko ambayo yalitufikia. Tena mimi mwenyewe nilimfuata Mama Faraja wa maeneo ya Goba, ambaye na yeye Mama Faraja leo ndani ya studio yupo. Yeye alitueleza kuhusiana na unyanyaswaji ama ghasia bugza ambazo anazipata kutoka kwa ndugu wa marehemu mume wake kuhusiana na kudai, yani ndugu wa marehemu mume wake wao wanadai hati za viwanja. Sasa na yeye Mama Faraja akawa mbishi kidogo kuzitoa. Yeye kwa madai yake ni kwamba hivi viwanja ni mali ya mwanangu. Wale wanasema hivyo, sisi hatukutambui, kwanza hujafunga ndoa na ndugu yetu. Na Mama Faraja mwenyewe yupo, naomba nimkaribishe kwanza kidogo tusalimiane. Na ukweli ni kwamba asubuhi ya leo niliwakutanisha mawakili pamoja kutoka ili baraza la usuluhishi pamoja na Mama Faraja. Hawa ni watu ambao nilikutanisha nao tokea asubuhi. Sasa sijajua ni mambo gani ambayo mlizungumza, labda pengine msikilizaji naye ana shauku ya kujua kwamba walikuuliza nini na wewe umewajibu nini.
Waliniambia kwamba watanisaidia,
Mm.
mpaka tupofika hapo basi tutazidi tu kuwasiliana.
Mm.
Wamesema kwamba Watanisaidia.
Watakusaidia. Hamna kitu chochote ambao wamekuambia labda cha kwanza cha kufanya,
Bado yaani pale hawajaniambia kitu chochote
cha kwanza cha kufanya.
cha kwanza bado.
Hujapewa ushauri wowote?
Ushauri wameniambia tu vumilia, upo mahali salama.
Uko mahali salama. Labda tukirudi sasa kwa
Mama Faraja hawezi kuwa na mambo mengi ya kusema, yeye ni machache tu kama hivyo, uwepo tu kwamba yupo, alikuwepo hapo, amezungumza, kaambiwa avumilie. Kwa sababu unajua jambo kama hili haliwezi kupata utatuzi siku moja. Ni na hatua nyingi. Nafikiri washauri na wasuluhishi watatuelezea hatua mbalimbali.
Na mimi nilitegemea labda pengine wangemwambia kwamba kwa sasa nenda labda fanya moja, fanya mbili, fanya tatu.
Watasema wenyewe.
Yeye akasema hajawaambia yeye sasa katika mazungumzo, labda tuambie hapa sasa. Labda tuzungumze na Vai
Tuzungumze na Suzi kwanza.
na Suzi. Haya, utaratibu sasa.
Okay, mi najua kwa sababu mama ana mawazo sana atakuwa alisahau. Nilimwambia hatua ya kwanza lazima nimemwambia hatua ya kwanza lazima kwanza tuandike sisi ofisini kwetu wito wa barua.
Mimi mwenyewe nimewakuta mnaongea.
Amesema na shemeji yake upande wa mwanaume tumuite, tukae naye tumueleweshe kuweza kwa ajili ya kukaa kikao kwa ajili ya mirathi. Tukishamuita huyo mjomba wake, anamuita mjomba wa mume wake, atakuwa amewakilisha watu wa Iringa. Atasema kama wenzake wana uwezo wa kuja, tutafanya hiko kikao pamoja na mjumbe. Tutafanya kikao chetu cha mirathi, tutaandika. Na mimi ningependekeza tumchague huyu mama awe msimamizi wa mirathi kwa sababu yeye ndo anaishi Dar. Na kisheria unatakiwa ufungue kesi eneo ambalo marehemu alikuwa anaishi. Marehemu alikuwa anaishi Dar es Salaam na mali zake ziko Dar. Kwa hiyo hamna uwezekano wote wa kwenda kufungua Iringa huko. Hapana. Kwa hiyo tutakaa, tutamuongoza vizuri na mimi kwenye kikao nitakuwepo. Na mimi nitakuwepo, tutakiendesha, tutashirikiana pia na mjumbe. Wasipokuja wakija wenyewe itakuwa kwao. Tushawapa mtu kishamuita wito kuja kumsikiliza akikataa manake amekaidi. Kwa hiyo tutapeleka mahakama ya mwanzo.
Uhondo.
Ili tujue baada ya kumsikiliza sasa Mama Faraja ni mambo gani yanaanza, yani utaratibu gani zinaanza sasa.
Okay, kama mheshimiwa wakili hapa alivyozungumza kwamba Mama Faraja bahati nzuri ana vitu vyote ambavyo vinatakiwa katika kufuata taratibu za awali za kufungua kesi za mirathi. Kwa maana kikubwa ni kwamba Mama Faraja kwa sasa hivi anachohitaji ni kutiwa moyo na kujua kwamba kwa sababu mahakama ya mwanzo ni yeye ataenda kusimama mwenyewe. Kwa maana mimi nasimama nafasi yangu kama afisa ustawi kuweza kumpa ile hali ya kuweza kujiamini na kuamini kwamba yeye mwenyewe anaweza akasimama mahakamani na mwisho wa siku akapata haki zake. Lakini hatua za awali kama mwana wakili alivyozungumza ni kwamba tutaita ile family ambayo tunafanya ile reconciliation, kwa sababu unaweza kukuta kwamba tumeongea naye akasema kuna shemeji yake ambaye hapendi hivyo vitendo. Kwa maana pia katika familia kuna watu ambao wanaamini au wanakuwa na zile imani kwamba huyu mwanamke anaonewa. Kwa maana tutaanza kwa hilo kumuita ushemeji na kuita upande wa pili, na ukizingatia kwamba vitu vyote anavyo, kwa maana kesi yake inakuwa haina ugumu sana kama ingekuwa kwamba hana cheti cha kifo au hana zile dokumenti ambazo ni muhimu za kuonyesha kwamba yeye ni mmiliki halali wa hiyo nyumba pamoja na mume wake, au hajawahi kuishi kabisa na huyo mwanaume, amezaa tu, kila mmoja akawa anakaa mbalimbali, lakini wameishi miaka 6, inaonyesha kwamba huyu alikuwa ni mke halali, hata marehemu amekufa akiwa bado anaishi pamoja. Kwa maana kesi yake inaonyesha jinsi gani ambavyo italeta urahisi wa kuweza kupata haki yake, kwa sababu kesi za mirathi hatufanyi usuluhishi moja kwa moja, ni swala la mahakamani. Kwa hiyo lazima lisimame mahakamani na wale ndugu waelewe kwamba huyu ndio mfiwa, ana watoto, labda kama marehemu alikuwa na baba na mama, nao ndio watakaoingizwa katika hiyo mirathi. Lakini hawa wengine mashemeji, sijui mawifi, sijui manini, ni kwamba hawana haki yote katika swala la mirathi ya Mama Faraja.
Na kwa mujibu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimefika pale kwa mara ya kwanza kwa nyumbani kwa Mama Faraja, nikazungumza na mjumbe ni mjumbe wa eneo lile la Mama Faraja analoishi. Alisema walishakaa yani ki mtaani mtaani na mjumbe akiwepo na upande wa ndugu walishakaa ni sogea hapa kwenye mic, walimteua mara kwanza nani mirasi ni nani? Msimamizi wa mirasi ni nani?
Hawakumteua? Okay.
Na nadhani kwamba sidhani kama waliweka katika maandishi hicho kikao chao.
Hiyo
Kuna majina tulikopo pale ndio yalioandikwa, lakini saini za mtu
Majina ya kikao.
cha kwanza ambacho ndio tulivyorudi kuzika ndio kilikuwepo kile kimoja. Alafu kije kifuate kingine ndo hawajaja tena mpaka leo.
Kilikuwa ni kikao cha kwanza.
Cha kwanza ni mmeenda kuzika, je, mna mwafaka gani? Ndio hicho. Hawajaleta mwafaka kwao, wamedai hizo dokumenti, ndio kikao yani kama kimevurugwa yani pale. Kwa kilikuwa sio kizuri kivile, wakaamua kuondoka.
Oh, kwa hiyo walitakiwa waje tena kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili kwamba kuna 1, 2, 3.
Kwa hiyo sio
Je, mmemteua nani msimamizi wa mirathi au vipi?
Conclude, ushauri, sema
Wamesema hawajarudi tena.
Kwa hiyo basi sio kikao halali kwa sababu kilikuwa kishavurugika kwanza. Watu wanataka vyeti, wewe tena unawapa sentence gani? Sasa ushauri labda pengine tufunge. Au ushauri.
Mtu anapopatwa na jambo ambalo anaona kabisa yuko gizani, hawezi kujua njia gani atokee, siku zote akimbilie katika vyombo vya serikali au akimbie katika taasisi ambazo ni binafsi ambazo zinatetea haki za wanawake na watoto. Kama si tuko pale Sinza Mori katika ofisi za TAMWA, basi moja kwa moja mtu anapata msaada wa sheria, na haijalishi kwamba amepata matatizo ya chochote kile kinachohusiana na sheria. Ni vizuri mtu akajua sheria inasemaje katika swala ambalo linakuwa linampa utata. Ndio kikubwa ambacho ningependa kuishauri jamii. Lakini masuala yote ya mirathi yanaeleweka na yapo wazi ya sasa, akifika kwa wanasheria inajulikana kabisa huu mtu gani ambaye anatakiwa awe beneficiary wa mirathi ambayo ya marehemu.
Haya, kwa hayo mi nafikiri tumefikia mwisho, lakini unaweza kutoa namba labda kwa msikilizaji ambaye kama ana shida, namba zenu za ofisi.
0762 62 55 23.
Rudia.
0762 62 55 23.
Haya, mi niwashukuru sana wanawake wa shoka. Kiukweli mmenipa elimu na mmenipa maswali mengi ambayo nikitoka hapa nitajiuliza na nitakuja kuwauliza. Tutaongea off air kidogo.
Asante.
Nashukuru sana, karibuni tena siku nyingine tukiwahitaji.
Asante.
Haya, mimi sina ziada, namuona Sna Licious. Sna Licious, njoo tuzungumze. Vipi mama?
Naam mama, naam. Naam mama nyumba.
Ndio unaingia?
Naona saizi umekuwa mama nyumba.
Huyu nimemweka pembeni.
Kumbe mama nyumba yuko jirani lakini amekaa benchi. Basi mimi mwambie namwamkia.
Haya, waambie nini kinachofuata?
Hapa bana ladha Fatuma Masita. We just make our things going down. You know what we do? Exactly.
Yamekuwa hayo.
That's what happened.
Si umeyaulizia mwenyewe, endelea.
Haya. Mi kwangu uhondoni tu.
Endelea tu.
Haya, mi niseme shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa umenitegea sikio kuanzia pale saa 6 mpaka taimu hii. Nikushukuru pia kwa wewe ambaye unajiandaa kwenda kwenye mziki mnene 2017 pale 2018 pale Dodoma. Lakini shukrani sana RDJ Black kwa kuniwezesha kunipa mzuka hapa na pale. Shukrani sana Dina Marios kwa kunipa company na kunidirect baadhi ya mambo. Nashukuru sana. Umefanya
Baadhi ya mambo wewe eleza vizuri. Baadhi ya mambo wewe vipi? Si useme.
Bye